29. Piga kelele kama wewe ni Mtanzania. Kwa bahati nzuri tumegundua wengi wao wanaotuhamasisha kuandamana badala ya kwenda kupiga kura Oktoba 29, wengi wao wana uraia wa nchi mbili. Kwani ni uongo? Watoto wao na familia zao, wengine wako Marekani, wengine wako Canada, wengine wako mataifa mbalimbali, wana uraia wa nchi mbili. Sasa mimi na wewe mwana Majengo mwenzangu, kikizanda hapa, wapi tutakwenda? Ni wapi tutawaficha wazee wetu? Ni wapi tutawaficha watoto wetu? Kwani hatushuhudii kwenye mataifa mengine? Wakati wa baba wanakimbia, mama anabeba paka anasahau mtoto. Tunataka tufike huko? Tunataka tuende huko? Amani yetu ni dhamana yetu. Leo tukumbushane kwa habari ya amani. Amani ndo kila kitu chetu. Tusimame kwa pamoja kuilinda amani ya nchi yetu. Piga kelele kama wewe ni Mtanzania. Baba, tunakwenda kupiga kura. Na jambo hili nataka niwaambieni wana Majengo, sio takwa la Chama cha Mapinduzi, ni takwa la Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 5 kifungu kidogo cha kwanza kinasema kila Mtanzania mwenye umri wa miaka 18 ana haki ya kwenda kupiga kura. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunatimiza wajibu wetu wa kuwakumbusheni wana Majengo ili muitumie haki yenu kikatiba bila kupoteza nafasi. Na kwa bahati nzuri katika nchi yetu uchaguzi ni mara moja baada ya miaka 5. Kwa hiyo sisi tumekujeni kuwakumbusha. Kwa ukisikia kuna mtu anasema Oktoba 29 nendeni mkaandamane badala ya kwenda kupiga kura, huyo atakuwa ameamua kuvunja sheria ya nchi na anataka kupingana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa bahati nzuri tumewaleteni majembe kweli kweli, watu makini wenye roho ya kiongozi ndani yao. Sikiliza, kwenye nchi kuna mambo mawili, kuna kiongozi wa kutengenezwa na kiongozi wa kuzaliwa naye. Lakini hawa tuliowaleta ndani yao wana uongozi wa kuzaliwa nao, sio wa kutengenezwa. Kwa sababu uongozi wa kutengenezwa unaweza ukakosea, si umefundishwa bwana? Lakini kitu cha kuzaliwa nacho unafanya, hata kama huna utawatumikia wananchi. Lakini kwa bahati nzuri tumewaleteni George, baba mchapakazi. Yeye anajiita bubu, lakini ni bubu kweli? Angekuwa bubu hakuna mambo mngeona yanaendelea ndani ya bwawa hii. Anapiga kazi na ndio maana mnaona matokeo. Piga kelele kwake. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Baba, hatutakunyonga, tutakupa haki kwa kukupigia kura tarehe 29 ili uendelee kuwa diwani kwenye kata hii ya Vwawa. Piga kelele kwake. Cha pili ni kaka yangu Japhet Ngailonga Hasunga, na kwa bahati nzuri nimefanya naye kazi ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hasunga ni mchapakazi kweli kweli. Linapofika swala la kuwatetea wananchi wake wa Vwawa, yuko tayari mwache peke yake. Piga kelele kwa Hasunga. Mambo makubwa aliyoyafanya nyinyi nyote ni mashahidi. Kwani mlikuwa wa kujengewa hospitali ya mkoa hapa? Singeenda hata Mbozi kule, singeenda hata Tunduma. Lakini haya mambo ameyafanya. Vituo vya afya amevijenga maeneo mengi, karibu kila tunakopita tunakutana na vituo vya afya. Achana na zahanati, barabara kila mahali amejitahidi kadri awezavyo, wakati maeneo mengine, jamani, si kuna wakati tu tunalinganisha na majimbo mengine? Kwani kazi zinazofanyika jimbo la Vwawa ni sawa na majimbo mengine? Mna mtu na nusu, jembe kweli kweli, kijana mchapakazi, piga kelele kwa Hasunga basi. Tatu ni Daktari Samia Suluhu Hassan, mama mchapakazi mwenye mapenzi ya kweli na ya dhati kwa Watanzania. Hana muda wa kupumzika kwa sababu ya kututumikia Watanzania. Ametuunganisha na kutufanya tuwe kama ndugu. Kwani siri?
Jamani, si wengine walikimbilia huko nchi zingine, lakini alivyokuwa rais akawaambia warudi. Msijifanye kama mmesahau. Wengine walikuwa Canada kule. Kwani wakina Godbless Lema walikuwa wapi? Kwani tusiseme ukweli? Si walikuwa huko? Si walirudi? Wakina Lissu walikuwa wapi? Si walikuwa Ubelgiji? Si walirudi? Mama akawaambia rudini, njooni tuijenge taifa letu. Piga kelele kwa mwanamke jasiri. Sasa ni wakati wa sisi kumlipa fadhila. Twendeni tukampigie kura za heshima na za kishindo ili awe rais wa kwanza mwanamke ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye tunakwenda kumpigia kura. Piga kelele kwake basi. Lakini kwa bahati nzuri yako mambo ambayo rais ameahidi kwa siku zake 100 za mwanzo, mnataka niwaambie? Jambo la kwanza, Daktari Samia Suluhu Hassan amesema akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya siku zake 100 za mwanzo, amesema atahakikisha matibabu yanakuwa bure kwa wagonjwa wa figo, kwa wagonjwa wa saratani na sukari. Piga kelele kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa wale ambao hamjakutana na hizo hadha, hamwezi kujua gharama za magonjwa ya figo. Ni zaidi ya 750,000 kila wiki. Mwana majengo gani mwenye uwezo wa kutoa fedha hiyo? Na tumeona ndugu zetu wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya kukosa gharama za matibabu, lakini mama amesema itakuwa ni bure. Piga kelele kwake. Lakini jambo la pili, mama amesema matibabu yatakuwa ni bure kwa wazee, watoto na watu wenye ulemavu. Piga kelele kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwisho kabisa, mama amesema atateremsha bilioni 200 kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, yani wote mliopanga kwenye meza humo, hizo bilioni 200 zitawahusu. Na fedha hizo ni nje ya zile asilimia 10 ambazo zinatengwa kwa ajili ya walemavu, wanawake na vijana. Piga kelele kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Muda sio rafiki, lakini nataka mnihakikishie. Ni wangapi wanasema tarehe 29 watakwenda kumpigia kaka yangu George ili awe diwani wa kata hii ya Vwawa kura za heshima na za kishindo? Nyanyua mikono namna hii mimi niwaone. Lakini wangapi wanasema watampigia kura kaka yangu Ngailonga Hasunga ili aendelee kuwa mbunge wa jimbo hili la Vwawa? Nyanyua mikono namna hii mimi niwaone. Mwisho kabisa ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Wangapi wanasema tarehe 29 wataamka asubuhi na mapema ili kwenda kumpigia kura za heshima na za kishindo? Nyanyua mikono juu namna hii mimi niwaone. Majengo, piga kelele!
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.